Wafuasi wa lugha ya Kiswahili, kipindi hewani sasa hivi ni kipindi cha Mawimbi ya Lugha. Dakika 15 ndo hizo zimekwenda. Sasa hivi tumepata simulizi nyerezi kutoka kwa binti ambaye anatokea pwani kule, anajiita Nana Time Maneno. Hana maneno mengi, lakini wakati mwingine ukimchezea atakupa maneno ambayo mwenyewe ungependa. Kimsingi maneno yake ni ya Kiswahili, na sisi hapa KUTV tunapenda kukuza lugha ya Kiswahili. Tunapenda wageni kama yeye mwenyewe ambao wanashabikia lugha ya Kiswahili. Sasa hivi tunataka kuzamia mada kuhusu swala la uwajibikaji. Tutamuuliza kuwajibika ni nini na ni kwa nini mtu awajibike. Nana, swala la uwajibikaji limekuwa donda sugu katika maisha ya binadamu yeyote yule. Kuna wale ambao hawapendi kuwajibika na kuna wale ambao wanapenda kuwajibika. Kwanza, kuwajibika ni kupi ama ni nini?
Naam, asante sana Bwana Padi.
Naam.
Uwajibikaji ama kuwajibika, maana yake ni ile hali ya kujukumika, ile hali ya kumfanyia mtu jambo, kumtosheleza.
Naam. Naam.
Aidha, kuna kuwajibika kwa mtu binafsi. Kuwajibika mfano, ni wajibu wangu wa kufanya usafi, kuoga. Huo ndo uwajibikaji wa binafsi.
Naam.
Na kuna kule kuwajibika kwa upande wa pili, aidha kwa rafiki yako, unawajibika kivipi katika maisha yake, aidha kumuelekeza, kwa sababu ni wajibu.
Naam.
Akufai kwa dhiki ndiye rafiki.
Rafiki.
Vile vile tukizungumzia uwajibikaji kwa mzazi na mtoto, wazazi wetu wametuumba na alhamdulillah tunamshukuru Maulana, tumeletwa duniani, lakini Mungu amempatia mtoto mzazi.
Naam.
Mzazi ana jukumu la kumlinda mtoto kuanzia akiwa mchanga hadi ukubwani, yani katika makuzi.
Naam.
Kwa hivyo kuwajibika ni ile hali ya kujukumika kumfanyia kitu mtu kwa njia ambayo kwamba ni chanya na si hasi katika kimaendeleo ama katika maisha yake ya kila siku.
Naam.
Naam.
Hivi wale wanaozembea, wanaopakata mikono, hawapendi kufanya kazi, hawapendi kuwajibika, wala ama kuchangamkia maswala ya kazi katika dunia ya sasa hivi ya kileo, ungependa kuwapatia usia gani?
Watu kama hao, Waswahili husema siku zote kwamba uvivu ni nyumba njaa. Na nadhani vitabu takatifu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hapendi mja wake ambaye kwamba amembarikia kila kitu, mikono, macho, alafu anakuwa omba omba.
Naam.
Uvivu hauruhusiwi katika maisha kwa sababu ni upotofu. Hupelekea mja kufanya mambo ambayo kwamba ni hasi na kumpelekea hata katika kaburi la sahau. Kwa hivyo watu ambao hawapendi kuwajibika hususan katika kazi, unaambiwa kwamba usichague kazi.
Naam.
Kazi ni kazi, ila kuipata kazi ni kazi. Na kabla kuipata kazi ni lazima uifanyie kazi.
Ni kweli.
Maana yake ni kwamba kila mtu unapokuwa, mzazi anapokuwajibikia, ukifika mahali ni lazima akili ishakuwa, kama mtoto wa kike, mtoto wa kiume, ni lazima kujituma, kwa sababu mzazi hawezi kuwa na zile zile nguvu ukiwa na mwaka mmoja.
Naam. Naam.
Sasa hivi uko miaka 25, 30, alafu mzazi akusaidia? Hapana. Kwa hivyo ni jukumu la kila mtu, na wasihi watu kwamba watu wajukumike kufanya kazi.
Naam.
Naam, wasizembee.
Swala la uwajibikaji na nidhamu ni vipi vipi?
Naam, uwajibikaji na nidhamu, haya ni masuala mawili ambayo yameoana, kwa sababu bila nidhamu huwezi kuwajibika. Bimaana kwamba ni lazima uwe na nidhamu na adabu ndio uweze kuwajibika. Mfano, nikizungumzia uwajibikaji hususan wa darasani, huko ndiko ambako ninafanya kazi sana sana.
Naam.
Kuwajibika huku, mwalimu ni lazima uingie darasani. Ni nidhamu ndio inakufanya padi unaingia darasani.
Ujitume.
Ni wajibu wako ujitume uingie darasani. Pia vile vile ni wajibu wa mwanafunzi kulingana na adabu yake kusikiza na kufanya kazi.
Naam. Naam.
Naam.
Na hili swala la yule mtoto ambaye hana nidhamu. Sasa labda tuangalie kwa upande wako kidogo kazi ya ualimu kiasi cha haja, alafu ndo turudi nyanjani.
Dadavua.
Mwalimu ambaye amewajibika na mtoto ambaye hajawajibika, Suluhu ni ipi ama suluhu ni nini pale?
Tunasema siku zote mwalimu ni mwelekezi, mwalimu ni mzazi wa pili, mwalimu ni dereva, mwalimu ni mbeba mzigo, mwalimu ni mtu ambaye kwamba anaweza mfanya mtu kutoka kumtoa kwenye ujuha mpaka kuwa gwiji wa kitu.
Naam. Naam.
Mzazi, samahani, mwalimu akiwajibika na ikiwa mtoto hajawajibika, ni jukumu la mwalimu.
Naam.
Kuitwa mwalimu ni kitu cha kumfanya mtu kumtoa katika kiza kumpeleka kwenye mwangaza.
Naam.
Nikimaanisha kwamba mwalimu ni mtu ambaye anaelekeza na kumfanya mtu ajue ni nini anachotaka.
Naam.
Kwa hivyo kama mwanafunzi hajawajibika, ni wajibu mwalimu ajukumike 100% hata 50% ili aweze kumfanya mtoto awe na awajibike, kwa sababu mwalimu siku zote humtakia mwanafunzi jambo la heri.
Naam. Si mchezo.
Hakuna mwalimu, kwa sababu amini usiamini padi, kama mimi mwalimu nimefunza mwanafunzi wangu, alafu leo hii namuona kwamba ni rais wa Kenya.
Naam.
Kuna kitu kimoja ambacho kwamba baada ya mzazi wake kuwa na raha ni mwalimu.
Raha iliyoje nana.
Kwa sababu gani? Nitajivunia, nitawaambia marafiki zangu hao watu wanaonizunguka kwamba fulani alikuwa mwanafunzi wangu, na ni lazima niseme yale mazuri.
Naam.
Kwa hivyo ni wajibu wa mwalimu kwa maendeleo ya mwanafunzi ili awajibike, apate manufaa katika maisha yake. Naam.
Wanikumbusha kidogo mwambao, jamaa fulani kaniambia kwamba mwalimu ni kama feri pale Likoni.
Naam. Naam, naam, naam.
Mwalimu hukubali kuvyogwa na mtoto yeyote, kisha kanyagwa, bora mtoto avuke salama wasalmin, sio?
Kabisa.
Na kisha vuka mambo yake yanaingia feri, arudi tena kubeba.
Kabisa.
Unaona?
Vile vile tunasema kwamba kuna methali fulani inasema kwamba mtoto akinyelea paja huwezi kulikata.
Kweli.
Nikiweka katika huku kwamba darasani utakuta mtoto mtundu, mkaidi, asiyefaidi hadi siku ya Idi, lakini huwezi kumchukia, kwamba watu ni kama 50 ama 30 na kila mtu ametoka kwao na akili zake na alivyolelewa.
Naam.
Wanakuja darasani, wewe kama mwelekezi, wewe mtu mmoja, ni lazima uzifanye akili zao ziwe moja. Naam. Kwa hivyo mwalimu ni kioo na ni dereva vile vile.
Labda safari yako ya ualimu na uwajibikaji, maanake wajua kuwa mwalimu, ni nini kilichokuchochea mpaka ukapenda kuwa mwalimu?
Naam. Nadhani wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka padi. Babangu mzazi ni mwalimu mpaka leo hii mimi na wewe hapa, na nadhani katika familia yote mimi peke yake ndo mwalimu. Sijui ilitokaje, lakini nadhani baba aliniona kuna shuleni nilikuwa sio mchezo. Nilikuwa napenda shule hata kuliko kule.
Ulikuwa ile wa kuwaita wenzako jioni, wewe keti hapa, akasa kwa bako.
Naam, katika mguu wangu wa kushoto kuna mahali nina alama, ni historia nikiwa mdogo, dadangu mkubwa tumepishana miaka karibia 5, sijui kuliendelea nini.
Naam.
Sasa wakati anaenda shule nilikuwa napenda kumfuata sababu kuna wakati alafu barabarani tu maduka haya kule mwambao nakuta kuna takataka mtu anachoma, wamefagia, naelewa maisha ya kule.
Naam. Naam.
Sasa mimi nikamwacha mama yangu sijui, mi nikaanza kumfuata dada yangu, sikuwa na ule moto kwa sababu nilikuwa nimecheleweshwa kwenda shule.
Naam.
Nikaona nyumbani hapana. Na bado nilikuwa mdogo kwa sababu sikuwa najielewa, lakini nimeelezewa na wazazi wangu. Ikabidi nikafyoga ule moto, mguu ukachomeka, kisa na sababu nilikuwa nataka kwenda shule. Nadhani kumaliza masomo ndo babangu akaniambia, naona unaweza kuwa mrithi wangu hata kama sina mali, lakini utakuwa mwajibikaji mzuri kwa watoto wa baadaye.
Alikupa lulu, alikupa kitu chenye thamani.
Naam.
Wajua kuwa mwalimu si mwalimu tu wa darasani.
Naam.
Mwalimu ni mtu yote nahisi ambaye anaweza kumfunza mtu maadili.
Naam.
Anaweza kuwa ni mzazi, anaweza kuwa ni mwalimu pale darasani, ama mtu yeyote yule. Bora tu amfunze mtu maadili.
Maadili.
Unajua kuna maadili ya kupokezana, kuna mtu anaweza kupokeza mambo mazuri na mwingine akupokeza mambo mabaya. Lakini sasa mwalimu kazi yake ni kufunza maadili, tabia nzuri, sio?
Mabaya.
Sasa kule kupenda kwako Kiswahili kumekufanya umefika mahali sasa hivi.
Naam.
Naam, nashukuru.
Nakumbuka tukiwa kwenye tafrija fulani, ilikuwa ni tamasha gani? Ilikuwa ni
Uzinduzi wa mapambazuko ya machweo, kitabu hichi ambacho kinafanya na
Wanjohi kile na nani aitwaje, Fibian, naye tulikuwa pamoja, alafu na ile ya Wanjohi.
Fibian. Eh, na Wanjohi. Naam, eh.
Ehe. Wewe ni shabiki sugu wa Fibian nahisi, na yule mwingine Pauline Kea, sio eh?
Kabisa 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 kabisa. Naam.
Kwa nini?
Wale ni kama kwa lugha ya Kiingereza tunasema role model, watu ambao nawaangalia wanafanya nini na ni kitu gani wamegusa vipi mioyo ya watu, na hususan katika ulimwengu wa mwanamke katika Kiswahili na jamii.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Nikimwangalia Fibian Muthama ni mtu ambaye amenishika mkono, ni mtu ambaye ananishauri vingi, ananiambia mengi, kuna mengi, kuna vingi katika hii dunia ya sasa, na hususan ile kaliba ya mwanamke ama ile haiba ya mwanamke ni mengi.
Naam. Mm. Naam.
Alafu nikaangalia vile ambavyo ameshiriki katika nyanja mbalimbali hususan za kufia lugha.
Naam. Mm.
Kwa hivyo ninapoona mwanamke mwenzangu anafanya mambo mazuri, basi sina budi kutamani kufika hapo.
Mm.
Pia vile vile Pauline Kea unakuta ni wanawake magwiji ambao kwamba wamebobea katika uandishi, ni watetezi
Watetezi na tena ni waasisi, ni kama Pauline Kea ni mmoja kati ya wale waasisi wa lugha ya Kiswahili.
kabisa, mwasisi mtu mmoja, naam, ambapo hata kama kuna kazi, kuna kitu kimoja aliniambia Pauline Kea kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame na mtaka la waridi lazima afanye nini?
Naam. Mm. Mm. Mm.
Adhurike.
Mm.
Akaniambia kwamba nakwambia kama mwanangu, kama binti yangu, anapenda kuniita hivyo, umri unaenda, ujana ni moshi, ukienda haurudi.
Mm. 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 Haurudi. Naam.
Kuna muda ikifika watakuwa wazee,
Mm. Mm.
ni nani wataachia ulingo wa uandishi? Kwa hivyo hana budi kutushika mkono na kutufikisha mahali tulipo.
Mm. Mm. Mm.
Nimemwangalia Profesa Clara Momanyi,
Mm.
ni gwiji, aliandika Nguu za Jadi na vinginevyo hizo zama.
Mm. Mm.
Namuona umri umeenda, mwanamke yuko vizuri.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima waanze kufundisha watu na kufanya vipi iwe fahari yetu ya mwanamke katika Kiswahili nchini Kenya.
Mhm. Mhm.
Ndiposa huu msukumo na hamasa ikanipa kwamba ikiwa Fibian, Pauline na Clara wanaweza, mbona Time asiweze?
Mhm. Mhm.
Naam,
Time, wanawake ni wengi kote duniani.
naam,
Kenya kwanza wamejazana wengi kweli kweli, wanawake kibao, sio?
naam, naam.
Kwa nini Kiswahili kisisukumwe na wanawake kutoka nyumbani mpaka shuleni?
Nadhani ni hulka tu.
Mm.
Kitu kimoja naweza kuzungumzia nchini Kenya, tumekikweza lugha ya King'eng'e kuliko Kiswahili.
Naam. Mm. Mm.
Wanawake wengi nadhani wanachangia swala hili, kwa sababu mtoto anapozaliwa muda mwingi yuko na nani?
Mm.
Mama,
Mama.
na lugha kujua inatokana kwa mama.
Naam.
Nadhani ule uwanawake wetu wa kwamba tuna tabia fulani, nataka mtoto wangu akizungumza Kiingereza najionea fahari.
Mm.
Tunataka tuige, tunaenda na msukumo wa watu. Kwa nini mtoto fulani anaongea Kiingereza wangu asiongee?
Mm. Naam.
Ambapo baba hayuko mara nyingi nyumbani.
Mm. Naam.
Nadhani hicho ndo kitu ambacho kinatufanya wanawake tusiwe wengi wa kusukuma Kiswahili, kwa sababu zamani waandishi ninawajua mimi ni wa kiume wengi sana.
Mm. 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 Naam. Mhm.
Waandishi ni wa kiume, kina hayati Ken Walibora au kina wapo wengi ambao ni wanaume, hata ukiangalia za Kiingereza.
Mhm. Mhm.
Nadhani haikuwa imejitokeza sana hapo zamani nafasi ya mwanamke, lakini nadhani hiyo nadharia kwa sasa tunataka tuizike kabisa, hata tuweke katika kamusi lililochanika ambalo haliwezi kusomeka kabisa.
Mhm. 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 Sisemi kitu mpenzi mtazamaji, amekuwa na Natime akitupatia simulizi nyerezi jinsi ambavyo amepata kusafiri kutoka katika kazi zake za hapa na pale, safari yake ya uandishi, safari yake ya kuwa mwalimu tajika katika somo la Kiswahili. Anatueleza ilianzia kutoka kwa mzazi wake. Labda tumeze matama mawili matatu ya maji, kisha turudi muda usio mrefu.